Samahani, nilikuwa naomba kama dakika 5 nimalizie kufanya hapa usafi, alafu utaendelea na majukumu yako.
Ah, wewe hata usijali. Wewe malizia tu. Mimi naenda ofisini kwa Maya. Kwani si yupo?
Eh, yupo, kashafika.
Ni kuhusu bajeti ya funga mwaka. Unajua tunataka kuwasilisha bajeti nzima, lakini tumetumia pesa nyingi sana ya kucover system, na mpaka sasa haijajulikana tutachukua kwenye nini kucover bajeti nzima. Na isipotimia itabidi tuwasilishe ripoti inayoelezea kwa nini bajeti haipo sawa, na itatubidi sisi kuelezea kwa nini system haiko sawa.
Unaweza kuniambia tu, maana tangu umefika una mawazo.
Ni Neli.
Amekuwaje tena? Ndo kwanza penzi shata shata. Unapata stress za nini?
Kuna wakati tu simuelewi kabisa.
Unataka kumwelewa vipi? Kama yuko na wewe basi mfanye awe na wewe. Ukianza kutafuta kumwelewa, utaibua ugomvi bure.
Unatakiwa kuanzisha ugomvi sehemu ambayo una hakika kabisa utakuja kubembelezwa. Unaanzisha ugomvi, unasema uondoke. Unakuta mwanaume hata hakutafuti, unajipa tiketi mwenyewe.
Wa jamaa. Alafu ujue hujaniambia mlimaliza vipi kuhusu swala la Ana?
Kwanza mimi namshukuru kabisa Mwenyezi Mungu, hili swala limeisha. Shukuru limeisha.
Yameisha? Yameisha kivipi?
Amesema ame give up.
Ina maana kirahisi tu?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa. Hakuna giza kumzuia.
Habari za kushinda mume wangu.
Boss lady,
Nzuri.
shining like the sun.
Nice. Una mimba?
Jamani. Haya yote yanatokea wapi?
Nice, kwa taarifa yako habari zako zote ninazo. Yaani mimi niko safarini, kumbe wewe unatembea na mlinzi, tena mlinzi anayefanya kazi kwenye ofisi yenu. Kibaya zaidi, sio tu unatembea naye, una mimba yake. Nice, umeenda kunizalilisha mimi kwa kutembea na mfanyakazi wako.
Sasa sijui hata umesikiliza wapi au maneno ya umbea kwa watu. Na wewe alokuambia mimi na mimba ni nani? Kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya watu lakini Beka? Eh? Ina maana uniamini, si ndio?
Nice, thibitisha.
Sasa mimi nithibitishe nini?
Thibitisha kuwa una mimba. Shika nenda kapime.
Ina maana Beka uniamini? Mpaka niende nikapime?
Nice. Usinipime. Usinipime kabisa. Kwa sababu mpaka sasa hivi nishajizuia nisikulambe vibao. Uliyeyafanya huko kazini kwako na nitia kinyaa Nice. Unajifanya uko bize na kazi, kumbe unaburudishana na mlinzi. Shika nenda kapime. Na kama kweli una mimba, huyo mjinga nitawaua. Nitawaua wote wawili. Shika nenda kapime huko ndani.
Poa.
Ukisikia kazi kazini ndo huko sasa.
Unakuwa mvivu hata kwenye vitu vidogo vidogo. Sasa unaweza kunitekenya.
Kwa unataka kuniambia hata sonara yako unamsumbuaga hivi?
Sasa wewe na sona wangu mnahusiana vipi? Wewe ni mpenzi wangu, kwa hiyo itabidi unifanyie hivyo.
Mama deka kwa sababu unayo kumdekea.
Kwa hiyo babe, ulikuwa na Viola kwa ajili ya kunikomoa mimi, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa uko serious naye, si ndio?
Sikuona tatizo la mimi kuwa naye kwa sababu sio msumbufu na
Na nini?
anaonyesha kunipenda sana.
Sawa. Basi kuanzia leo mimi nitakupenda zaidi kuliko huyo Viola wako. Na nakuomba kitu hiki kimoja. Naomba umwambie kabisa hautoendelea naye.
Haujathibitisha hilo kwangu Maya. Alafu siwezi kutema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Ina maana huniamini?
Ndio. Mpaka sasa hujafanya kitu cha kunifanya mimi nikuamini. Kwa sababu tukizungumzia hili sasa hivi, baadaye unageuka unafanya lingine tena.
Lakini si nimekuambia nitajirekebisha. Kweli tena Neli, nitajirekebisha.
Unatakiwa kuthibitisha kwa vitendo Maya, na sio kwa maneno.
Niambie unataka nifanye nini?
Weka mahusiano yetu wazi kwa kila mtu pale ofisini, na baada ya hilo mimi nitakuamini. Unaanza kujifikiria tena Maya. Kama huwezi kufanya hivyo, huu siku wa leo utasahaulika. Na
Neli, basi sawa, nimekubali, nitayaweka wazi. Lakini na wewe naomba uachane na Viola.
hii inatokana na performance yako tu, juhudi zako mama.
Usijali Neli, nimekuahidi mwenyewe. Afu sasa mbona umeacha kunikuna? Unikune kwenye hicho kidole.
Haya, acha mwenye kazi niendelee na kazi yangu mimi.
Unajifanya fundi.
Kwa mimi sio fundi, basi naacha.
Sasa ndo nini jamani?
Unanisema, unamsemaje mtu ambaye anafanya kazi, unamsema nini sasa?
Sasa mtoto wa kiume unazilaje? Unikune bwana. Unajua mimi nitanuna.
Basi mama tena.
Mbona kipo hivi?
Umeona Beka? Umeona kama sina mimba? Ningekuwa na mimba ingeonesha mistari miwili na rangi nyekundu. Eh? Sijui hata hiyo maneno umepatia wapi. Una kazi ya kunishtumu tu muda wote. Wewe ndio ulikuwa unaondoka nyumbani na safari zako za kila siku Beka. Eh? Unaenda huko unakaa miezi. Unakuja hapo unasema mimi nakusaliti. Sio wewe ndio unasaliti mimi. Leo unarudi nyumbani unaongea mambo yako hata siyaelewi.
Nice. Kwa kuwa nilikuwa nasafiri mara kwa mara ndio ikawa sababu ya wewe kuwa na mlinzi.
Beka, kati yetu wawili anayetakiwa kumshtumu mwenzio kwa usaliti ni nani? Mimi au wewe? Si mimi. Beka, ulikuwa unaviashiria vitu vya kunisaliti, lakini mimi sijawahi hata kukaa siku moja nikakuuliza. Yaani kuna muda mpaka nikaa nafikiria utakuwa labda uko na mwanamke mwingine. Nilikuwa najitahidi sana nisikuulize Beka, na hilo wazo wala lisio kwenye akili yangu. Leo hii unanishtumu na kusikiza maneno ya watu Beka, kweli?
Kwa hiyo umeanza kunigeuzia kibao, sio? Uwe na mimba usiwe na mimba, lakini najua 100% umenisaliti na huyo mlinzi wako. Lakini nakuahidi kwa hili utalipia Nice, wewe pamoja na huyo mlinzi wako. Uko tayari? Mbona bado hujajiandaa?
Kuna kazi nikupo namalizia.
Haya, nenda kajiandae tuondoke.
Tuondoke, twende wapi?
Hospitali tayari nishaweka appointment na daktari.
Umeweka miadi ya nini? Unaumwa?
Wote tunajua nani anaumwa kati yetu, kati ya wewe na mimi. Tunaenda kuhakikisha kama kweli hauna mimba.
Hayajaisha tu. Unataka tukapime nini? Wakati jana tayari tushapima.
Mimi sio mjinga Nice. Najua ulichokifanya huko chooni. Na kwa uhakika zaidi naomba tukapime. Baada ya kumalizana swala la ujauzito, tutazungumza swala la mahusiano yako wewe na huyo mlinzi wako.
Beka, nifanye nini ili uniamini?
Hujanipa sababu ya kukuamini Nice, kwa sababu tangu nirudi matendo yako yanaonyesha usaliti wako. Naomba nenda kajiandae tuondoke. Yes, go.
Sawa.
Yaani napenda mlivyo jamani. Natamani siku moja na mimi nije ofisini kama hivi, nikitembea na mpenzi wangu au tushikane mikono kabisa, ili kuonesha watu kwamba huyu ni mpenzi wangu kibabe yani.
Wewe si unaye Neli? Tamba naye, ingia naye na wewe.
Si unamjua Neli alivyo, sio mambo yake kabisa.
Labda kwa anayempenda.
Neli, nini maana ya hii?
Viola, kusoma hujui hata picha huoni? Mpenzi, niko ofisini.
Sawa.
Neli, nimekuuliza nini kinaendelea?
Samahani ya Viola, tunaweza kuzungumza kidogo?
Sitaki. Umefanya ulivyotaka na mimi nitafanya ninavyotaka.
Nilijua tu. Yaani nilijua lazima hili litatokea.
Usitaki kuniambia ulikuwa unajua mahusiano ya Neli na Maya.
Nashangaa wewe lilikupitaje hilo. Twende ndani.
Ah, makubwa jamani. Makubwa makubwa. Lakini hujaniambia. Wepi, tangu leo unajua wepi?
Kwa mujibu wa vipimo inaonyesha kuwa mkeo hana ujauzito. Pole sana. Inaonekana mnatafuta sana mtoto. Lakini niwaambie kitu. Msikate tamaa. Naweza kuwa recommend kwa mtaalamu wa mambo ya uzazi na atawasaidia.
Asante sana daktari. Tuondoke.
Nenda pale maabara. Nesi atakuchukua kipimo cha mkojo. Lakini ili kuwa na uhakika zaidi atakuchukua na kipimo cha damu.
Milioni 3.
Nini?
Milioni 3. Nataka ubadilishe vipimo vyangu.
Samahani, sijakuelewa.
Najua kama mimi ni mjamzito, lakini nataka vipimo vionyeshe sina mimba.
Lakini
Milioni 4. Na kutumia sasa hivi kwenye simu yako. Au unasemaje?
Umepata ulichokitaka? Sasa naweza kwenda kazini maana nimechelewa sana.
Mimi na wewe hatujamalizana Nice. Nataka ukae ukifahamu hilo. Hii ngoma bado mbichi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,